Kumbukeni, polisi hawafuati sheria za ukamataji mitaani. Endapo akikukamata usibishane nao, hata kama utahisi wanakuonea. Wakikwambia mikono juu, tii mara moja, usikaidi. Mimi nikiambiwa na polisi uko chini ya ulinzi, haraka nitaweka mikono kichwani na sitabishana nao. Usipende kubishana na polisi, hasa wakiwa wamebeba silaha. Mitaa yetu wanaitazama kama mitaa ya watu hatari wasio na akili nzuri kichwani, hata kama mnajua hatuko hivyo, ila wao wameaminishwa hivyo. Usihangaike kutafuta haki mbele ya polisi, subiri. Kama utafikishwa mahakamani, ndio mahala ambapo utanyanyua kinywa kuzungumza na haki yako itasikika. Hakuna sheria ya urafiki kati ya mitaa na polisi. Sauti nzito ya utulivu inasikika toka kwa mwanaume wa kati ya miaka 40 akiwa ameketi kwenye kiti cha kuzunguka ndani ya ofisi ya kunyoa nywele. Huyu anaitwa Zomboko, ambaye zamani alisifika kwa matukio ya uhalifu kabla hajaacha na kuwa kinyozi kitaa. Karibu ungane nami katika riwaya hii ya kusisimua, riwaya ya mitaa na polisi. Imetungwa na kusimuliwa nami mtoto wa Beka na kutengenezwa na Molito Brand. Hii hapa ni sehemu ya kwanza. Mbele yake Zomboko wanaonekana vijana watatu wakiwa wameketi kwenye sofa la kusubiri wateja, wakimtazama na kumsikiliza kwa umakini mkubwa. Mwanzoni mwa sofa anaonekana ameketi kijana mwenye upara, mguu wake mmoja umefungwa bandeji kubwa na pembeni yake kuna gongo la kumsaidia kwenda. Huyu anaitwa Dogo Para, ambaye mwezi mmoja nyuma alivunjika mguu alipojikwaa mtaroni wakati akiwakimbia polisi walipovamia maskani yao. Katikati ya Dogo Para anaonekana ameketi kijana mwenye rasta aliyevaa kacha shingoni na mikononi. Huyu anaitwa Kine, mtoto wa Zomboko. Yeye ni msanii wa muziki wa singeli unaopendwa sana mitaani, pia ni kinyozi kama baba yake. Mwishoni mwa sofa anaonekana ameketi kijana mweupe mwenye kiduku aliyejichora tatuu mikononi. Huyu anaitwa Zungu. Yeye ni mwendesha bajaji na ni rafiki mkubwa wa Kine na Dogo Para. Zomboko akiwa anawatazama kwa zamu, akaendelea kuwapa nasaha zake juu ya kujihadhari na polisi. Endapo polisi atakunyoshea bunduki, usikimbie wala usijitingishe, kuwa mpole, kwa kuwa muda huo haki yako si muhimu kama maisha yako. Para, Zomboko akaita huku akiatuliza macho kwa Dogo Para. Akautazama mguu wake kwa sekunde chache, akanyanyua macho na kumtazama tena usoni. Wewe ni mwanangu kama alivyo Kine, ndivyo ninavyokutazama, hata Zungu pia. Akageuza macho kwa Zungu na akarudisha tena kwa Para. Nyote nawaona wanangu, ingawa naishi nanyi kisera, siwaoneshi flagi za kifaza. Tabia ya kuzozana na kuwakimbia polisi wanapokubananisha na mtutu wa bunduki ikome. Ni hatari, ni hatari zaidi ya mnavyofikiria kwa sasa. Afadhali wakukamate ukiwa mzima, tutakuja kukutoa, na si kukukamata ukiwa umetawanywa na risasi zao. Mara hiyo wamekupiga risasi juu, umekimbia ovyo, umevunja mguu. Chukua tahadhari, kesho wanaweza kukutwanga risasi ya kichwa. Na hakuna kesi ya raia kwa polisi, ila kuna kesi ya polisi kwa raia. Sitaki mpotee katika umri mdogo, wala msifuate mikumbo mikumbo ya panya huko mtaani, wala porojo za simba wasiofugwa. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndiyo faza. Wote wakaitikia. Mara wakiwa katikati ya mazungumzo, wakaingia wateja wawili wa kunyolewa. Dogo Para na Zungu akasimama na kuaga. Poa, safi wanangu, karibuni. Ila zingatieni hayo, muwe wafalme wa kweli kitaa, au vipi? Limeisha hilo faza, acha nimpeleke Para akapumzike, mimi nitaelekea kijiweni. Oi, kwa heri Kine, mishale basi. Zungu akajibu huku akitoka nje ya saluni ambapo kuliegeshwa bajaji. Kine akabaki kuwatazama rafiki zake wakati akinyanyuka kukielekea kiti cha pili kumnyoa mteja mwingine, kipindi baba yake akimwandaa mteja aliyeketi tayari kunyolewa. Tandale. Tandale ni moja kati ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam ambayo wanaishi watu wa jamii ya chini. Tandale ni uswahilini kama Buza, Mbagala, Mwananyamala Ama sehemu nyingi za mitaa ya Dar wanapoishi walalahoi. Vijana wengi wa Uswahilini hawakuwa na kazi serikalini wala hawakuwa na elimu kubwa. Hata wazazi wao pia wengi walijiajiri kwa biashara ndogo ndogo zisizokuwa na mitaji ya kueleweka, lakini maisha waliyaendesha kwa mwendo wa kila siku afadhali ya jana. Biashara za mihadarati, pombe haramu zimekithiri maeneo ya Uswazi na makundi mengi ya uhalifu yanazaliwa kila uchwao kutokana na mimba za ugumu wa maisha. Wengine wanatumia vipaji vyao kutafuta maisha bora, lakini haiwi rahisi. Mabinti wengi wanasimama kuuza miili yao usiku kucha na mchana, wanazurura kudanga, mwishowe wanaishia kuambulia virusi vya ukimwi badala ya maisha bora. Wengine wanaambulia mimba zisizokuwa na malezi kwa wazazi. Polisi wanaitazama mitaa ya Uswahilini kwa jicho la hatari na kufanya doria za mara kwa mara kukamata wavuta bangi na wauza gongo na wahalifu wengine. Katikati ya Tandale kuna mtaa maarufu unaitwa Uwanja wa Fisi. Hapo ndipo kwenye kiini cha historia ya kila aina ya uhalifu na maficho ya wababe wa kitaa, na ndipo anaishi Zomboko, ambapo amefungua ofisi ya kunyoa akiendesha maisha yake bila purukushani za uhalifu kama alivyoishi hapo awali. Ni miaka 6 sasa imepita tangu amejengua kwenye kikundi maarufu cha uhalifu kilichoogopewa jijini cha Simba Wasiofugwa. Enzi akiwa namba chafu ya Simba Wasiofugwa, Zomboko alifahamika zaidi kwa jina la Zombi. Mwili wake mkubwa na sura ya kazi iliyokozwa na weusi ikichagizwa na sauti yake nzito vilitosha kumwogopesha yeyote ambaye angembananisha na kumkoromea. Hakuna muhuni ambaye hakumwogopa Zomboko. Jina la Zombi Zomboko lilikuwa maarufu kila kona. Hata alipojengua na kutulia, bado waliomjua hawakutamani kumwingia wala kuiba chake, wakihisi kuwa ng'ombe hazeeki maini. Kila mkazi wa Tandale na kambi zote za wauni jijini waliamini jina la Zomboko kuwa ni namba hatari inapocharuka, na sifa zake ziliifanya kikosi chao cha Simba Wasiofugwa kuzidi kuogopewa, hususan ukichanganya na sifa za swaiba wake mkubwa Badman Tania. Kikosi cha Simba Wasiofugwa kimekuwa kikiongozwa na huyo Tania maarufu kwa jina la Badman. Huyu ndiye jambazi sugu hatari na muuza madawa ya kulevya kona zote za jiji. Wanajua kuwa Tania ni namba chafu. Jina lake limekuwa wanted kwa polisi, lakini kumkamata kwake imekuwa shughuli pevu kila uchwao. Zomboko na Tania walikuwa marafiki zamani, lakini Zomboko alipojengua kwenye kikosi cha Simba Wasiofugwa ikamchukiza Tania, ingawa alishindwa kumfanya chochote kibaya. Tania amewaajiri vijana wengi katika shughuli zake za uhalifu. Hawakuwa na masiara wapo kazini, walimiliki mpaka silaha kwa njia haramu, na ilikuwa kawaida kutupiana risasi na polisi wawapo kazini. Tangia Zomboko ameamua kuishi maisha ya kawaida, Tania aliliona pengo kubwa katika kikosi kazi chake, na mara kadhaa alijaribu kumshawishi arejee kikosini, lakini hakufua dafu. Mbali na ofisi ya kunyoa, pia Zomboko ana duka la vinywaji Manzese, ambapo amemweka mkewe asimamie na binti yake anayeitwa Zinduna au Zindu kama alivyopenda kujifupisha mwenyewe. Zomboko ana watoto wawili, mmoja wa kiume ambaye ndiye Kine aliyezaa na mwanamke wake wa kwanza huko mtaani ambaye alishafariki, na mtoto wake wa pili ni wa kike aliyezaa na mkewe wa sasa, ndiye huyo Zinduna aka Zindu. Ikiwa imetimu saa 3 usiku, ambayo ndio muda wa kufunga ofisi aliojiwekea Zomboko, na baada ya kufunga wakiwa nje, ndipo Kine alimwaga kwa kumwambia kuwa anaelekea studio Kigogo kwa Santana. Kuwa makini, zingatia usijichanganye na masela nya huko, hawakawii kukitibua. Kama unataka kuwasha kijiti, nunua udi, jifungie studio, usipende kuvuta kwenye vijiwe vyao, utaisha. Zomboko akamsisitiza na kumtahadharisha mwanae huku akizamisha mkono mfukoni na kumkabidhi noti ya shilingi 5,000. Mazingatio alifu tufaza siumbi, Kine akajibu na kuanza kuondoka. Zomboko akamtazama mwanae na kumsikitikia huku akitabasamu, kisha akaishika njia kuelekea Manzese ilipo ofisi ya mkewe, ambapo huko walikuwa wanafunga saa 5 usiku. Upande ofisini muda huo mziki ulikuwa unapigwa kwa sabufa, huku kukiwa na mteja mmoja tu akinywa bia. Zinduna akiwa ameketi kiupweke akiperuzi kwa simu janja yake mkononi. Dakika chache mara gari ndogo ya polisi inaegeshwa pembeni karibu na grocery yao. Ndipo akashuka kijana mmoja aliyevaa sare za polisi kinadhifu. Chini ya bega la shati yake kuna V3 zikimtambulisha kuwa ni sajini wa polisi. Zinduna akafurahi na kunyanyuka huku akisogea kumkumbatia yule polisi.
Wakati huo mama yake alikuwa ndani akipiga hesabu za mauzo ya kutwa, na mara Zomboko akatokea na macho yake akaganda kwa mshangao alipoiona ile gari ya polisi, lakini akaghadhibika zaidi alipotazama mbele ya ofisi yao kwa alichokiona, akasimama kwa taharuki. Akamshuhudia Zinduna naye amemkumbatia polisi. Zinduna akashtuka alipogonganisha macho na baba yake akiwa amemkumbatia yule polisi, akajengua haraka kwa fadhaa na kumfanya kijana ageuke nyuma. Uso kwa uso kati ya Zombi Zomboko akiwa amekunja ndita bila kificho, akakutanisha macho na polisi yule aliyebaki akistaajabu asijue kulikoni. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza, ikiwa ndio mwanzo wa sehemu nyingi zinazofuata za simulizi hii nzuri ya kusisimua, riwaya ya mitaa na polisi. Umekuwa nami muda wote, mtoto wa Beka, na kusihi usikose sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Imetengenezwa na Molito Brandi na kusimuliwa nami mtoto wa Beka. Subscribe akaunti yetu ya YouTube Molito Brandi. Asante.